Mwenyezi Mungu humpenda mtu asiyekata tamaa. Kama ulitoka nyumbani kwenda kutafuta riziki na umerudi mikono mitupu, haimaanishi uendelee kulala ndani. Suala ni kuangalia uelekeo na mbinu nyingine ili kuzidi kutafuta riziki yako. Hakuna kitu rahisi katika mgongo wa hii dunia. Hitajio kuu ni kujituma, subira na maombi katika unachokipigania. Wapo waliokutana na mikiki mikiki katika safari zao za kutafuta maisha, lakini hawakuacha kupambana, huku wakiomba kwa Mwenyezi Mungu kufikia kuliko na ahueni. Iwe ndoa au mahusiano au hata riziki, usikate tamaa katika kuitafuta, maana ndio kitu muhimu katika maisha yetu hapa duniani. Matukio yaliyokuumiza yafanye kuwa ni mafunzo yaliyopitishwa ili ujifunze na uwe bora kwa hicho unachokitafuta. Usiupoteze utu wako kwa kosa la jana. Hakuna kati yetu aliyefaulu na kufanikiwa kwa urahisi. Iwapo umeweza kunisikiliza kwa makini nini kinachokuzungumzia, maana yake bado unayo pumzi uzima. Hivyo nafsi ya kurekebisha makosa bado yapo na yapo mbele yako, ni wewe mwenyewe kusimama upya huku ukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Hakuna siku Mwenyezi Mungu atashusha mkate kutoka mbinguni ili ule, bali atakupa njia na uwezo ya wewe kutengeneza mkate huo ili upate uweze kuula. Basi ndugu zanguni, leo nilikuwa nataka niwaambie jambo dogo kuhusiana na utafutaji au katika maisha nini tunatakiwa tufanye. Tusikate tamaa eti kisa umepewa taraka, umeachwa na mume wako, au mwanamume umeachwa na mwanamke, au ndoa imekushinda unaamua kuacha. Muombe Mwenyezi Mungu, kaa chini, rekebisha kile unachoona kitakuletea matatizo au kinaleta matatizo. Angalia chanzo ni nini, usifikirie kwamba kwa sababu chanzo ni ndoa au mwanamke hafai au mwanamume hafai. Lazima uangalie tatizo ni nini. Kama ameondoka, basi jifunze kuanzia pale. Huko mbele Mungu atakubariki na kile unachokitaka kitafanikiwa. Usisahau kusubscribe page yangu ili upate darasa linalofuata. Asante.